Sisi tuko na mpango. Kuna wale ambao wanasema kwamba upinzani Kenya haina mpango. Sisi tuko na mpango. Mpango wa kwanza ni kuondoa Mheshimiwa Ruto aende nyumbani. Sio ni mpango? Wakubali, wasikubali, hiyo ni mpango yetu. Jambo la pili, wamesema kwamba ile pesa ambayo walikuwa wanapatia watoto wetu ila secondary school shilingi 22,000 kwa mwaka, ambayo hata huwa haikuji, walimu wamekuwa na madeni mengi, wanafukuza watoto kila siku kwenda nyumbani. Hiyo pesa jana wamepunguza kutoka 22,000 imekuja 16. Huyo ni mtu ambaye anaelewa maisha ya Kenya kweli? Sisi tunajua watu wetu wako na umaskini mkubwa sana, na ndiposa tumesema hiyo fedha badala ya kupunguza tutaongeza, si ndio? Hiyo ndio mpango yetu. Wanafunzi wetu ambao wako chuo kikuu universities walikuwa wanapewa fedha na Higher Education Loans Board. Mimi mwenyewe nilisomea hiyo, Mheshimiwa Ruto alisomea hiyo. Saa hizi wameleta kitu inaitwa New Financing Model ambayo tukifikia saa hizi wanafunzi hawajalipiwa karo katika university. University imeanza kufungwa, Moi University inafungwa, Kibabii iko na tabu, Masinde Muliro iko na tabu, university inafungwa. Sisi tunasema tukichukua hatamu ya uongozi, wanafunzi wetu watapewa fedha wasome, wamalize madigrii. Wametuletea mpango inaitwa CBC. Tukiingia kwa serikali, kitu ya kwanza kuondoa ni CBC, si ndio? Maana kwa sasa mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, mwanafunzi haelewi CBC, waziri haelewi CBC, rais mwenyewe haelewi CBC, Natembeya haelewi CBC. Hiyo tumekataa, si ndio? Tutaweka mfumo wa elimu ambao unajulikana, hata mtoto akitoka kwa elimu ya Kenya akienda ng'ambo, wanajua hii certificate iko na heshima. Kwa sasa wanasema mtihani haiko, mara wanasema iko, mara mtihani iko, mara haiko. Hiyo maana mnakubali kweli? Mheshimiwa Rais, hiyo ndio mpango yetu. Mpango ingine, sisi tunaheshimu maisha ya watu wetu. Hakuna siku vyombo vya dola, haswa polisi, wataambiwa kwamba watu wakienda maandamano wapigwe risasi mguu. Risasi sio mawe, ila rais anafikiria. Ukipigwa risasi mkono hivi, hiyo mkono inaanza kuoza, itakuua. Ama itamwaga damu, itatoka kwa mwili yote, utafanya nini? Utakufa. Sisi wale ambao tunapanga kuchukua hatamu ya uongozi 2027, amri yetu ya kwanza inakuwa ni askari, kazi yao ni kuchunga mali na maisha ya mwananchi wa Kenya. Na hakuna askari ambaye atakubaliwa kwenda na risasi, live ammunition, ataenda nayo kwa maandamano huko. Kama kuna maandamano, kama vijana wamebeba simu, wamebeba simu. Kama vijana wamebeba maji, wamebeba nini? Maji. Maana ile masuala ambayo wananchi wanaongea kuhusu mambo ya ushuru, pia hao polisi wanaumia. Ama namna gani watu wetu? Polisi mwenye ako na akili, wananchi wakiandamana wakisema ushuru iko juu, maisha ni magumu, na wewe mwenyewe ni polisi, mshahara yako ukipiga toto kwa payslip inakuwa ni zero. Unapiga mtu ambaye anakutetea, uko na akili kweli? Unatakana ukiingia hapo, risasi yako unaweka kwa mfuko, unatembea na wananchi polepole. Ama namna gani? That's called using your head. Sio kufuata amri ambazo ziko blind kwamba piga watu marisasi. Plani yetu ni kwamba hakuna wakati Mkenya atauawa kwa njia yoyote ile, alafu sisi twende tuite media tuseme kwamba mmefanya kazi mzuri. Hakuna kazi mzuri wakati Mkenya amekufa, wakuwe 60, akuwe mmoja, hata kama mmoja amekufa, is one life too many. Sisi tunataka ile mambo ya SHA tuondoe, maana SHA imekuwa ni mzigo kwa mwananchi. Walitudanganya. Hata Nakhumicha alikuja hapa akasema watu waregister bila kulipa. Wale ambao hawajalipa, mkienda hospitali mnatibiwa. NHIF ilikuwa shilingi 6,000 kwa mwaka, na ungelipa kwa mwezi kwa mwezi 100, 500 mpaka ifike, si ndio? Na ukienda hospitali unatibiwa. SHA kama umesema wewe unalipa 20,000, usipolipa 20,000 ukienda hospitali unatibiwa? Unatibiwa. Sisi tunaweka ile mpango ya universal health care, universal insurance ambayo Mkenya wote asikuja kafa eti kwa sababu hana pesa. Na inawezekana watu wetu. Ile jambo ambayo serikali inatakana kufanya ni ipunguze matumizi ya fedha, unnecessary expenditure, mambo ya usafiri ambayo ina maana, mambo ya miradi ambayo ina maana, tuweke pesa kwa miradi ambayo inasaidia mwananchi wa Kenya. Na matatizo ya Kenya ni mingi ama ni kidogo? Tuko na pesa ambayo inatosha. Mimi nikipeana mbegu, mimi naona mahindi yangu hapa imejaa ile nilipeana mbegu. Watu wa Motoseti, inasemekana ati hamukupata mbegu, ati mbegu yenu Natembeya alikula. Hiyo ni ukweli kweli? Mambo ya ukora tunasema nini? Hatutakubali maofisa wa serikali wakiwemo mawaziri wakuwe watu wa kufanya biashara na serikali. Ukichaguliwa kuwa waziri ama ukikuwa rais, unawacha mambo ya kufanya biashara, una concentrate kwa ile kazi ambayo ni ya umma. Maana kama serikali, sisi kama wafanyikazi wa serikali mnafanya biashara, daktari yako na dispensary, anaendesha dispensary yake na anatakana pia kwa hospitali ya umma, yenye mnakubali maneno kwenda, itawezekana kweli?
Atafanya yake inafanya kazi, ile ingine ya umma ifanye kazi. At some point as a country lazima tukubaliane, na hii mambo inaanzia juu. Wewe ukikuwa president, mambo ya ukulima wachana nayo, si ndio? Na mwezi na bandu wewe, mambo ya kununua matatu toka huko, mambo ya kufungua hospitali toka huko, mambo ya insurance toka huko, si ndio? The presidency is about public service, it's not about self accumulation. Unatafuta utajiri na watu wako wanarudi chini. Na mimi nimesema, na hii Mwenyezi Mungu pia amekubali ya kwamba kiti cha kura ya urais, ukiangalia katiba haikijawekewa jamii mbili. Mimi najua jamii ya Wakalenjin mko hapa na Wakikuyu mko hapa, mmepata nafasi ya kutosha, mwachie wengine, ama namna gani? Haiwezi kuwa ninyi peke yenu ati Mkale akiwacha anawachia Mkikuyu, Mkikuyu akiwacha anawachia Mkale. Come on, hiyo mambo hiyo bwana, tumekataa bwana, tumekataa. Mluhya atakuwa rais 2027. Tufungue milango ili Wamasai wakuwe rais, Wapokoti wapateko, Waturkana wapate, Waborana wapate, jamii zingine pia zifanye nini? Sasa nyinyi Waluhya, tafuta vitambulisho, tafuta kura, si ndio? Siku ya kura, siku hiyo, bandu befwe, hata luno luli musakhulu khacha khunywa mamali tawe. Mwawulile? Nocha lieso nina khusilita. Maana hiyo itakuwa ni vita ama namna gani, watu yangu? Itakuwa ni kura ya kubadilisha Kenya na kubadilisha hatima ya watu wetu, na sisi tuko tayari. Hatuwezi gombana kule mbele, mambo iko nywe, iko sawa sawa, na watu wasituuzie uoga. Kitu ya urais sio kitu ya mtu mmoja. Kiti ya urais ni wananchi wa Kenya ndio wanaamua nani atakuwa president wa Kenya. Uongozi haikuji rahisi, uongozi haikuji rahisi, lakini bwami bwanula iyo sikila Wetangula muna kameno kawele mukano mazale khula tawe, hataki kuachilia. Nola Mudavadi bamupile, bamupila kila naikila, lakini sale khula tawe. Bubwami bulayi, lakini bulayi nabuyeta abandu bowo. Bukuyeta wengine buli bwami bulayi nibwo tawe. Tunataka utawala ambaye italeta mali mashinani, maisha ya watu wetu ifanye nini? Badi. Ama namna gani?